Ndugu zangu wa Munzeze, tuwape nafasi watoto wa kike kwenda kusoma. Tuondokane na mila za kusema mtoto wa kike ataolewa, kwa hiyo yeye hawezi kuongeza ukoo. Sio kweli. Hata akiolewa bado huo ni ukoo wako, maana ni damu yako. Atakaozaa watoto pia wakipima vinasaba, pia na wewe vinasaba vyako vimo, maana ni mwanao. Lakini kubwa zaidi, tukubaliane wote tumesoma shule, hatuna akina mama na akina dada tuliokuwa tunasoma nao waliokuwa wanatupita kwenye namba darasani. Kwa nini tunafikiria wanaume tu ndio wenye uwezo wa kusoma? Wako watoto wetu wa kike, lazima tuwape nafasi ya kutimiza ndoto zao, ili waweze kutimiza ndoto zao za kuwa madaktari, kuwa majaji, kuwa askari, kuwa makarani, kuwa mahakimu. Kwa hiyo tuwatoe watoto wetu wa kike, na nimalizie kuhusu hilo. Hakika watoto wa kike wanaweza kututunza hata kuliko watoto wa kiume. Wanaume tuko hapa na sio siri. Ukioa ukapata mkeo unayempenda kweli kweli, lazima pia unakata kidogo kwa wazazi wako kule, ili umuhudumie mkeo, umuhudumie na baba mkwe. Hata jogoo akiwa mmoja, baba yangu akija namwambia mzee, karibu, tuko hivyo hivyo mjini na nini, mpatie mzee maji ya kunywa. Lakini baba mkwe akija, lazima na jogoo linaloniamsha asubuhi nitachinja. Bora nichelewe kuamka, lakini nimpe lile jogoo. Lakini watoto wetu wa kike watakaoolewa na kupata heshima hiyo na kututunza, lazima wawe wametunzwa na kuongezewa thamani. Mnaongelea habari ya kuongezea thamani mazao, lakini ni lazima muongelee habari ya kuongezea thamani ya watoto wenu wa kike, na thamani yao inaongezeka kwa kuwapa elimu ya kutosha, ili hata wanaokuja kujioa wajipange, wasije na jogoo kuja kuoa kwenye nyumba zetu. Wafike pale sana pale bwana, kwa yule mzee bwana, watoto wake wamesoma bwana. Kwa hiyo mtu kama anakuja kwa heshima pia, asije kwa dharau. Asitoke kwenye kilabu cha pombe amelewa na pepesuka, anasema anakuja kuchumbia hapa, nimesikia kuna mabinti binti hapa. Lakini wakiwa ovyo ovyo hatuwasomeshi basi, na watu wataingia hivyo hivyo bila ya hodi ya maana. Tuwasomeshe watoto wetu wa kike, tuwape fursa, tuwalinde dhidi ya mimba za utotoni, kwa sababu zimewakatili watoto wengi ambao walikuwa na ndoto zao za kushika madaraka ya juu, za kusoma, za kupata taaluma mbalimbali.
Sawa, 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 yali, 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 baba na baba, binti.